Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Okay, watazamaji wapendwa na khas wale walio katika group la AQ with Youth members, tuna ujumbe tu baada ya kuona baadhi ya maswali yenu, tukaonelea ni vizuri tueleze haya yanayofuata, kwa sababu inashiria kwamba kuna baadhi ya watu hawajaelewa na hawajafahamu hasa malengo yetu ni nini. AQ with Youth ni organization non-profit, ni kama group tumeanzisha, lengo twashughulikia vijana, tunataka kuwa karibu na vijana na kuweza kuwasaidia vijana kimawazo, kifikra, kimtaji, kiuchumi, na lengo kubwa ni kutaka kuwatoa wale vijana, badala ya kuwa wataishi kuwa hawana kazi, fikra zao zende zikafanya mambo mengine ambayo si mazuri, basi tuwaleta kuwa karibu na wao ili wawe ni watoto wazuri ambao wataweza kuwa ni mchango katika mujtamaa na katika jamii. Neno AQ ni jina la Abdul Qadir. Na kwa nini tumejiita AQ with Youth? Kwa sababu hii ni mashruu alianzisha yeye Burundi, Tanzania, akataka ianze na Kenya. Kweli wanaotusaidia ni wengi, lakini yeye alikuwa ni wa kwanza kwa takriban miezi kama miwili mfululizo akitutumia pesa ili tuweze kuwapa vijana. Tukaona hatuna haja ya kubadilisha jina, tubaki na lile lile AQ with Youth. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya AQ. Na jambo lingine ndugu zangu, sisi ni vijana ambao ni Waislamu alhamdulillah, na sisi ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Kuna mmoja uliza kama sisi ni Mashia, sisi ni Ahlu Sunna wal Jamaa, alhamdulillah rabbil alamin. Na nukta ya mwisho ni kwamba wale waliokuja na fikra ya AQ with Youth, ikiwa mimi ni mmoja na wenzangu, tulipenda kuanzisha yani kama group la WhatsApp la members na kuwaalika wale members ili wachangie. Na mwito huu ni mwito wa khiari, hatujalazimisha mtu yoyote, yani tumewaita yoyote anayetaka na yeye kutoa mchango wake. Mchango huu ndugu zangu ni zile pesa tutakazozikusanya kwa wale members wote watakaojikomiti wenyewe kutoa 500 ya Kenya ama dola 5 ama rial 2 ama shilingi 500 ya Kenya. Yani atoe kwa mwezi, kila mwezi. Zitafanya kazi gani? Zitaendesha ofisi ya AQ with Youth. Itakuwa sisi hatutoi mifukoni mwetu, kwa sababu sisi kama group tunaondesha tukiwa watu watano hapa, hakuna hata mmoja aliyeandikwa kazi, twajitolea fi sabilillah. Lakini mwenye nyumba ofisi ile lazima alipwe, kuna stima, kuna internet, kuna na mambo mengi ambayo ni ya kuendesha AQ with Youth. Kwa hivyo tukasema kwamba hawa members watakapojicommit kila mmoja wao kutoa kile kiwango tulichokiweka kila mwezi kitaweza kusaidia. Wewe utapata nini? Wewe utapata ajr na utapata thawabu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allah wa khaira wa a'dhama ajra. Ikiwa kile mtakachokitanguliza Mwenyezi Mungu asema cha khairi mtakipata mbele ya Allah Azza wa Jal, ni khairi na malipo yako yatakuwa ni makubwa zaidi. Ama kutoka kwetu sisi ni kukuombea dua Mwenyezi Mungu akukubalie sadaka yako, lakini si kikundi cha biashara ambacho tuwekeza kila mwezi labda hupewa mtu pesa au twafanya biashara ikifika mwisho wa mwaka kila mmoja afaidike. La, bila shaka faida yako utaipata, lakini si leo, ni pale utakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Nafikiri biikhtisar nimeweza kueleza AQ with Youth ni nini maana yake, na sisi ni kina nani, na malengo ya hili group la members ni nini. Na ikiwa mtu ana swali lake lingine baada ya kuona hii video, anaweza kucomment hapo chini na akauliza swali, na tuko tayari kujibu insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.